Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya usiku saa 9 inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mfungo tunaoendelea nao, na leo ni siku nyingine tena ambayo tunaenda kufunga, na prayer point yetu ya leo ni E Bwana, mwaka 2022 nikarejeshewe vyote vilivyoibiwa na adui kwa muda wa miaka yote ya nyuma kwa jina la Yesu. Kuna vitu ambavyo adui aliviiba miaka ya nyuma, ulikuwa navyo, leo hauna. Tunataka Bwana akauchague mwaka huu uwe ni mwaka wa kurejeshewa vyote ambavyo viliibiwa, unavyovijua na usivyovijua. Ulizaliwa mzima, lakini saizi ni mgonjwa. Kuna nyakati ulishawahi kuwa mzima, tunaita urejesho wa nyakati za uzima kukujilia leo. Tunaenda kumsihi Mungu wa vitu vyote vikarejeshwe. Ulikuwa una uchumi mzuri hapo awali, alafu ghafla kikatokea cha kutokea, fedha zikaondoka, uchumi ukaharibika. Ni wakati wa Bwana mwaka huu kurejesha vile vitu ambavyo mara ya kwanza aliviweka kwako. Ni wakati ambao tutamlilia Mungu. Ulikuwa na ndoa nzuri hapo awali, furaha tele katika ndoa yako, lakini ghafla furaha imeondoka. Tunaenda kumlilia Bwana mwaka huu auchague uwe ni mwaka wa urejesho wa ile ndoa nzuri iliyokuwepo mara ya kwanza. Kulikuwa kuna mahusiano mazuri ya uchumba yaliyokuwepo hapo awali, ghafla yakaondoka. Ile hali fulani ya tumaini kwamba kuna ndoa imeondoka. Bwana aufanye mwaka huu uwe ni mwaka wako wa kuolewa, uwe ni mwaka wako wa kuoa kwa jina la Yesu. Tunataka tukamlilie Mungu kwa ajili ya amani iliyopotea. Kulikuwa kuna nyakati una amani nzuri tu. Kuna mazingira ulikuwa hauna stress, huna mawazo, ulikuwa hauna madeni, ulikuwa haudaiwi na mtu yoyote, lakini ghafla ile amani imeondoka, halafu kuna madeni yameingia, kuna uharibifu umeingia, unajikuta tu kuna maisha ambayo unayatamani ya awali ambayo ulikuwa nayo, kuna hali ya uhuru uliokuwa nao awali unaotamani urejeshwe. Bwana akaurejesha huo uhuru. Tunamlilia Mungu aliye hai mwaka huu auchague uwe ni mwaka wa kurejeshewa yote ambayo yalikuwa yameachilia furaha ndani yetu, na vyote ambavyo tunavyovijua na tusivyovijua Bwana akavirejeshe. Na tunajua kabisa katika kitabu cha Yoeli sura ya 2 kuanzia ule mstari wa 18 tunaona Bwana anarejesha. Kwa hiyo Bwana kurejesha haya tunayoyaomba hajaanza leo, hajaanza leo. Ni Mungu wa urejesho ambaye ukimlilia anarejesha, ukimwendea kwa toba anarejesha, ukimwendea kwa sadaka anarejesha, ukimwendea kwa moyo wa unyofu anarejesha. Yeye ni Mungu ambaye kugaili uovu na kusamehe ni kitu kepesi sana. Kurejesha vilivyopotea na vilivyoibiwa ni kitu chepesi sana, lakini lazima mtu mmoja aombe. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa hiyo tutaomba urejesho, tutautafuta urejesho, tutabisha katika kiti cha enzi kumwambia Mungu tunabisha hodi kutaka urejesho wa vilivyopotea. Kuna namna tunataka Bwana uturejeshe yaliyopotea, yale ambayo adui aliyaiba, vilivyoliwa na madumadu na parale na nzige vikarejeshwe. Na Bwana alisharejesha. Tunaona katika kitabu cha Yoeli ile sura ya 2, labda nianze kusoma mstari wa 15, wa 18. Maandiko yanasema hivi: hapo ndipo Bwana alipoona wivu kwa ajili ya nchi yake, akawahurumia watu wake. Hiyo ni pointi yetu ya kwanza. Tunamwambia Bwana ona wivu. Ni wakati wa Mungu wetu kuona wivu. Kwa hiyo tutamsihi Mungu aone wivu na aturejeshe. Na naendelea mstari wa 19. Bwana akajibu akawaambia watu wake, tazameni, nitawaletea nafaka na divai na mafuta, nanyi mtashiba kwa vitu hivyo, wala sitawafanya tena kuwa aibu kati ya mataifa. Oh my God, aibu yetu inaenda kuondolewa, nafaka zetu zinaenda kuamshwa tena. Kwa hiyo tutakula na kushiba. Naendelea mstari wa 20, lakini jeshi lililotoka kaskazini nitaliondolea mbali nanyi, nami nitalifukuza mpaka nchi ya ukame na ukiwa. Sehemu yake iliyo mbele itaingia katika bahari ya mashariki, na sehemu yake iliyo nyuma itaingia katika bahari ya magharibi, na uvundo wake utapanda juu, na harufu yake mbaya itapanda juu, kwa sababu Ametenda mambo makubwa. E nchi, usiogope, furahi na kushangilia, kwa kuwa Bwana anatenda mambo makuu. Msiogope enyi wanyama wa kondeni, maana malisho ya jangwani yanatoka miche, na huo mti unazaa matunda yake. Mtini na mzabibu inatoa nguvu zake. Furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua ya masika kwa mvua ya vuli kama kwanza. Kama kwanza, narudia, kama kwanza. Ni neno la urejesho hilo. Na sakafu za kupepetea zitajaa ngano, na mashinikizo yatafurika kwa divai na mafuta. Nami nitawarudishia lugha ya urejesho hiyo, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parale na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu, nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Kwa lugha nyingine, hawataaibika, hawatatahayari kamwe, ama hawataaibika, hawatatembea kwenye frustration tena. Ni nyakati za urejesho. Maandiko yanasema, nitaendelea mstari ule wa 27, nanyi mtajua kuwa mimi ni katikati ya Israel, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Anarudia, watu wangu hawataaibika kamwe. Ni nyakati za kumlilia Bwana kwa ajili ya urejesho wa vyote. Taenda kuomba wakati huu, na baada ya hapo tutakuwa tuna maombi ya siku nzima kumwambia Mungu rejesha. Nataka uende ukaangalie maisha yako. Angalia mahali ambapo ulitamani Bwana arejeshe kama mwanzo. Angalia, kuna nyakati ambazo unatamani. Tunajua kwenye maisha kuna vitu ambavyo hukuwahi kuviwa navyo, sasa hivi unavyo, unamshukuru Mungu. Lakini kuna watu ambao kuna mazingira ulikuwa nayo hapo awali mazuri, halafu leo hayapo. Kuna nyakati ulikuwa na amani, leo haipo. Kuna nyakati ulikuwa na afya, leo haipo. Kuna nyakati ulikuwa na mahusiano mazuri kwenye ndoa na mahusiano, leo haipo. Kuna vitu ambavyo vilikuwepo ghafla havipo. Tunaenda kumlilia Bwana siku ya leo. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa rehema na neema zako Bwana. Ni siku nyingine njema ambayo Mungu naifanya ya mfungo wetu wa siku 40. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya siku ya leo ambao umesema unaenda kurejesha vilivyoliwa na madumadu na parale na nzige na tunutu. Miaka iliyopotea unaenda kuirejesha. Kuna vitu ambavyo vimepotea, Mungu aliye hai. Kuna mafanikio ambayo tulitakiwa tuwe nayo, lakini bado haijatujilia. Kuna miaka fulani, kuna jambo lilipotea. Roho Bwana, asante kwa ajili ya mafuta unayoachilia ya urejesho, kama ulivyosema katika neno lako ya kwamba ni wakati ambao unaenda kuirejesha ile miaka iliyopotea. Ni wakati ambao adui hatapata nafasi tena. Ni wakati ambao hata hivi ninavyoongea, Lucifer na malaika zake wanafungasha virago, wanaondoka ndani ya maisha haya, kwa sababu ile nguvu ya urejesho imeshaanza kupiga kelele ndani ya maisha ya watoto wako katika jina la Yesu. Ile nguvu ya kurejeshewa, ile hali ya urejesho inaanza kupiga kelele kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Vitu vyote vilivyopotea vinaenda kurejeshwa. Ile afya ambayo tulikuwa nayo mwanzo, mtoto wako huyu, kuna afya aliyokuwa hapo nayo mwanzo, alikuwa haumwi, mzima wa afya, ile afya imepotea. Leo ni mtu wa magonjwa. Katika jina la Yesu ninaita urejesho, ninaita hali ya kurejeshewa ile miaka yote ya uharibifu ambayo adui ameiweka na kuhakikisha uharibifu unatembea mpaka leo, hautatembea tena ule uharibifu. Ile afya ya mwanzo tunairejesha kwa jina la Yesu. Ni mwaka uliochagua wa kurejesha vilivyopotea. Ile afya iliyopotea inaenda kurejea katika jina la Yesu. Ile afya iliyopotea inaenda kurejeshwa ndani ya mwili wako. Ile afya inarejeshwa Kwa jina la Yesu. Hiyo figo zako zinarejeshewa nguvu ya awali, ini lako linarejeshewa nguvu ya awali, kongosho yako inarejeshewa nguvu ya awali, bandama yako hiyo inarejeshewa nguvu ya awali, ufahamu wako unarejeshewa nguvu ya awali kwa jina la Yesu. Kila kitu ndani ya mwili wako, damu yako inarejeshwa kwenye ile uzima wa awali, kwenye ule usafi wa awali. Kila kitu kinarejeshwa kwa jina la Yesu. Haukuzaliwa na magonjwa, ulizaliwa ukiwa mzima. Ninaita urejesho wa uzima wa kwanza katika jina la Yesu. Ninaita urejesho wa afya ya mwanzo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa nguvu ya kurejeshewa, ile nguvu ya urejesho ambayo umeiachilia siku ya leo. Roho Bwana, asante kwa ajili ya maombi haya saa 9 ambao Mungu aliye hai unarejesha, unarejesha. Wewe ni Mungu unayejibu kwa moto, unarejesha afya iliyopotea, inarejeshwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa maana mtoto wako huyu kuna nyakati alikuwa na fedha zinamiminika, ghafla adui akaiba. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth tunarejesha uchumi ulioibiwa, hali ya uchumi ulioibiwa katika jina la Yesu. Mwaka 2022 ni mwaka wa kurejeshewa uchumi ulioibiwa, fedha zilizoibiwa, kazi uliyopoteza, biashara ulizopoteza, mtaji uliopotea, vyote vinarejeshwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ni wakati wa kurejeshewa, ni wakati wa urejesho katika jina la Yesu. Bwana, asante maana siku ya leo unarejesha vyote vilivyopotea, unarejesha uchumi ulioibiwa, unarejesha kwa jina la Yesu. Fedha zilizokuwa zinaingia ghafla zimepotea kwa mtoto wako huyu katika jina la Yesu. Kazi alizokuwa anazipata, tenda alizokuwa anazipata, safari alizokuwa anazipata ghafla zimepotea kwa jina la Yesu. Na mafuta haya ninaita nguvu ya kurejeshewa kwa jina la Yesu. Siku ya leo katika mfungo wa leo tunaita kurejeshewa kwa watoto wako hawa. Kila kilichoibiwa mtoto wako huyu anarejeshewa, anarejeshewa katika jina la Yesu, anarejeshewa. Vyote vilivyopotea vinarejeshwa. Amani, amani, amani. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu ninauliza amani iliyopotea ndani ya maisha haya. Mwanzo kulikuwa kuna amani, alafu ghafla kuna vitu vimeingia, madeni yameingia, kudaiwa kumeingia, amani imeondoka. Kwa jina la Yesu ninaita urejesho wa amani ndani ya maisha haya. Kukawe na urejesho ambao haujawahi tokea. Mwaka huu uwe ni mwaka uliouchagua Mungu aliye hai kuleta urejesho katika jina la Yesu, kuleta hali ya kurejeshewa vyote vilivyoibiwa, vyote vilivyopotea. Adui ameviiba, atavirejesha mara saba, sawa sawa na neno lako, atarejesha mara saba kwa jina la Yesu. Kila kilichoibiwa ndani ya maisha haya, amani iliyopotea inarejeshwa mara saba katika jina la Yesu. Hali ya kurejeshewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya amani inayorejea. Na leo ni udhihirisho. Kuna watu amani inarejea wakati huu. Hata kabla sijasema amina, mara baada ya amina, amani inatiririka kama mvua. Asante Roho Bwana, kwa maana ni urejesho. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya urejesho wa mahusiano na mawasiliano katika ndoa na uchumba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Yale mawasiliano, ile test of love iliyopotea, iliyokuwepo mwanzo, ghafla haipo. Ile hali ya furaha, amani katika ndoa ghafla haipo. Ninaita mawasiliano yaliyopotea ghafla hayapo. Ninaita lugha za mapenzi na za kufurahiana zilizokuwapo ghafla zimepotea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaita urejesho, Roho Bwana. Ninaita kurejeshewa katika jina la Yesu. Ninaita urejesho, mfalme wa amani. Ninaita kurejeshewa katika jina la Yesu. Nguvu ya urejesho ikadhihirike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hali ya kurejeshewa ikadhihirike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninarejesha, ninaita urejesho wa ile furaha katika ndoa, ya ile amani katika Ndoa ya ile test of love inarejea. Huu ni mwaka ambao Bwana tunaomba 2022 uwe ni mwaka uliochaguliwa na wewe Mungu uliye hai ndani ya maisha mtoto wako huyu, kurejeshewa vyote adui ameviiba, kurejesha vyote, ile ndoa iliyopotea, mahusiano yaliyopotea, uaminifu uliopotea. Ghafla mwenza wake, ndugu anayenisikia, amepoteza uaminifu, uaminifu umeondoka ghafla, na mahusiano ya nje ana namna hayupo kama alivyokuwa awali. Ninaita kwa jina la Yesu that power of restoration, ile nguvu ya kurejeshewa, ile hali ya urejesho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaona ndoa ikizaliwa upya, ninaona ndoa ikirejea, mahusiano yakirejea, mawasiliano yakirejea, ule mapenzi yakirejea, test of love ikirejea, lugha nzuri ikirejea, hali ya kujaliwa, ile hali iliyokuwa ukijaliwa hapo awali, ile caring iliyokuwepo hapo mwanzo inarejeshwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako Mfalme. Mtoto wako huyu kuna vitu ameibiwa ambavyo anahitaji kurejeshewa, vingine anavijua na vingine havijui. Roho Mtakatifu, ninaomba sasa kwa ajili ya vitu ambavyo viliibiwa lakini havijui kabisa. Mtoto wako hajui kama kuna kitu ameibiwa. Ni kama vile ambavyo adui anaweza kaja, mwizi anaweza kaja akaiba na mtu asielewe kama ameibiwa. Roho Mtakatifu, ninaomba neema yako katika jina la Yesu, vile vitu ambavyo mtoto wako ameibiwa na hajui kama ameibiwa, haelewi kama ameibiwa, vilikuwepo vimepotea. Katika hali yote adui ameweka upofu ndani yake, havioni vilivyoibiwa. Amepoteza mawazo, ufahamu, afahamu vilivyoibiwa. Katika jina la Yesu ninaviita, katika jina la Yesu. Wewe Mungu ni roho, ninaviita vyote vilivyoibiwa ndani ya maisha haya vikarejee kwa jina la Yesu. Ninaita vitu vilivyoibiwa vikarejee kwa jina la Yesu. Ufahamu ulioibiwa, mawazo yaliyoibiwa, fikra zilizoibiwa, talent iliyoibiwa, vyote vilivyoibiwa vikarejeshwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Focus iliyoibiwa. Kuna mtu mmoja ninaona alikuwa yuko focused, yuko mtu ambaye yuko focused, yuko focused, lakini saizi ile hali yake ya umakini imeondoka, amejikuta tu hali ya umakini imeondoka. Ninavyoongea hivi urejesho narejea. Na mwingine biashara alikuwa nayo, anahudhuria kwenye biashara yake, ghafla hataki hata kuiona hiyo biashara, ameachia tu watu wanauza, yeye anasema tu mmepata shilingi ngapi leo? Katika jina la Yesu ninarejesha ile hamu na shauku tena, ninarejesha hamu na shauku ya biashara yako tena, ninakurejesha kwenye nafasi yako ambayo adui alikuibia, ninarejesha position yako ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Position ya kiroho ambayo adui aliiba, hali ya maombi ambayo adui ameiba, hali ya kusoma neno ambayo adui ameiba. Ulikuwa rohoni juu, mara ghafla adui akapoteza, akaichukua hiyo hali. Ninaita urejesho. Neno la Kristo lilikaa kwa wingi ndani yako katika maarifa yote kipindi fulani, ghafla leo hakuna neno, hakuna shauku. Ninaita urejesho katika jina la Yesu, ukarejeshewe katika jina la Yesu, ukarejeshewe katika jina lipitalo majina yote. Roho Bwana, asante kwa neema yako, asante kwa mkono wako, asante kwa nguvu zako katika jina la Yesu. Vile ulivyo mwema na mwaminifu Mungu aliye hai, nalibariki na kuliinua jina lako. Pokea sifa, heshima na utukufu Mfalme. Asante kwa ajili ya urejesho ambao umeuachilia ndani ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa urejesho ulioufanya ndani ya maisha haya. Yale maisha ya rohoni ambayo yalipoteza mwelekeo, yamepoteza mwelekeo kwa sababu ile shauku imeibiwa. Ninaita urejesho, urejesho wa kiu yako Mungu aliye hai ndani ya maisha haya, urejesho wa kiu na shauku yako katika jina la Yesu. Ile hali ya kurejeshewa ikarejeshwe, hali ya kurejeshewa Mungu aliye hai, vitu vilivyopotea, shauku ya ibada, moyo wa ibada ulioibiwa vikarejeshwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako, asante kwa rehema zako, asante kwa mkono wako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Nataka ushike sadaka yako nzuri sana, sadaka yako nzuri. Ikiwezekana shika sadaka ambayo hujawahi iachilia katika madhabahu yote.
Ushike sadaka yako ambayo moyo wako utasema hii ni sadaka ya thamani. Ni kwa muda huu nataka ile hali ambayo unaiona mbele yako. Najua kuna hali fulani unaiona kama kuna vitu vinaanza kurejeshwa. Nataka ile sadaka inayonena yaliyo mema, ile sadaka inayopiga kelele uiachilie kwenye kiti cha enzi. Nataka vyote ulivyoibiwa vikarejeshwe. Na sadaka ina nguvu katika ulimwengu wa roho. Sadaka ina nguvu katika kuikamilisha ibada, na ile nguvu iliyopo kwenye ibada ile. Ile sadaka ina nguvu ya kufanya vyote vilivyoongelewa viwe vya kwako. Sadaka ina nguvu, maanake sadaka inaleta uthibitisho wa yote yaliyoongelewa. Kwa ndio maana anasema ibada hukamilishwa kwa sadaka, kwamba sadaka huwa inakamilisha yote. Nataka uishike sadaka yako iliyo njema kwa Bwana, halafu utakapoiachilia hiyo sadaka utaniambia kwamba hii ni sadaka ya urejesho. Kama kuna kitu ambacho unakikumbuka ambacho ungetamani Bwana akurejeshe, niandikie pale na nitaomba kwa ajili ya hicho kitu. Na kama haukumbuki lakini unatamani tu Mungu arejeshe vyote tu, hauna kitu ambacho unaweza ukakiongea, basi andika tu kwamba ni sadaka ya urejesho. Lakini kama kuna kitu ambacho unakitamani, kuna nyakati ulikuwa una kitu fulani na sasa umekipoteza, unatamani Bwana akurejeshe, niandikie pale kwa ufupi, lakini kwamba naomba Bwana anirejeshe uchumi, ama nataka Bwana anirejeshe vyote, lakini uchumi, kuna kitu, kuna nyakati nilikuwa kwenye uchumi mzuri, ghafla uchumi umeondoka, ama nilikuwa kwenye amani, ghafla amani imeondoka, ama nilikuwa kwenye afya, afya imeondoka. Chochote ambacho nataka ukiainishe, kiainishe, unaachilia sadaka yako njema kwa Bwana. Ninasukumwa kuongea hivi kama Roho wa Bwana anavyoniambia ndani. Natamani ufanye kitu ambacho hukuwahi fanya hapo awali. Nataka utoe sadaka ambayo hujawahi toa hapo awali. Roho wa Bwana anasema na wewe, na hivi ninavyoongea ni Roho wa Bwana anasema na kanisa. Roho wa Bwana anaongea na mtu ya kwamba toa kitu ambacho hujawahi toa kwa ajili ya urejesho, kurejesha vyote vilivyoibiwa na kupotea. Basi Mungu wangu akubariki sana. Taendelea na maombi haya na ninaisubiria message yako, na unaweza ukaachilia sadaka hiyo, na mara baada ya kuachilia sadaka yako utakuja inbox na utanipa maelekezo ya namna gani ungetamani Mungu akurejeshe na ni vitu gani Mungu unatamani avirejeshe. Na kama haujaainisha utaandika tu urejesho, alafu utaachilia sadaka yako kwenye ile Vodacom namba yetu ya lipa namba ambayo ni 57 78 76 0, au unaweza ukatoa kwenye namba ulizozoea. Kama hiyo itakuwa ni ngumu kwako, basi unaweza ukatoa kwenye namba 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na mfungo mwema. Amen.